Naam, ni Alhamisi ya Februari 4, 2016. Habari za wakati huu, karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Naam, na tuanze kuiangazia habari Tanzania kwa kufuatiwa kuwepo kwa msongamano mkubwa wa kesi katika mahakama mbalimbali nchini. Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza Jaji Mkuu wa Tanzania kuwashughulikia mahakimu na majaji wote wanaochelewesha kufanya maamuzi ya kesi hizo. Azizi Kindamba ameandaa taarifa ambayo studio imesomwa naye Mahija Zayumba.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza Jaji Mkuu wa Tanzania kuwachukulia hatua majaji na mahakimu ambao wameshindwa kufikisha lengo la kuhukumu kesi 260 kwa mwezi. Akizungumza wakati wa kilele cha kufunga wiki ya sheria nchini, Rais Magufuli amesema kitendo cha mahakimu kuzembea katika kufanya maamuzi ya kesi mbalimbali kinawanyima haki wananchi, hususan wale ambao wanahitaji msaada wa haraka wa kisheria.
Katika mahakama za mwanzo angalau kila mmoja minimum au ametoa maamuzi 260. Wako waliojitokeza wametoa mpaka 900. Lakini nataka nikueleze Mheshimiwa Jaji Mkuu, kama ni majipu hawa ambao hawakufikia 260 ndio majipu yako ulionayo ambayo unatakiwa uyashughulikie.
Aidha, Rais Magufuli amemtaka Jaji Mkuu kuhakikisha pia anaharakisha kukamilisha mpango wa kuanzisha mahakama maalum ya kushughulikia vitendo vya ufisadi pamoja na mafisadi.
Sasa sina uhakika kwa vile hawa ni mamilionea sana, kama hawa tawakolapti walioko kule watakao kuwa wanahukumu. Lakini angalau nina imani na wewe Mheshimiwa Jaji Mkuu. Harakisheni kuunda hii mahakama. Wala hatuhitaji kwenda mpaka kwenye bunge na kufanya mabadiliko.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman amemhakikishia Rais Magufuli azma ya Mahakama Kuu ya Tanzania kumaliza kesi zinazohusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 katika muda mfupi.
Mahakama Kuu imejipanga kuanza kusikiliza mashauri 20 ya uchaguzi wa ubunge kuanzia tarehe 22 mwezi wa pili, na dhamira yake ni kumaliza kesi zote za uchaguzi wa ubunge ifikapo tarehe 30 mwezi wa Juni mwaka huu.
Akijibu suala la uundwaji wa mahakama maalum ya kushughulikia ufisadi, Jaji Mkuu anaelezea hatua ambazo tayari wameanza kuzichukua katika uundaji wa mahakama hiyo.
Mheshimiwa Rais, kwanza nia yetu ni kuanzisha mahakama hii ngazi ya juu kama division maalum ya Mahakama Kuu, na tutaijenga na itakuwa na utaalam sio tu wa masuala ya jinai bali hususan masuala ya rushwa na hujumu uchumi.
Wiki ya sheria nchini ilianza mapema mwanzoni mwa juma hili, huku ikianza na shughuli mbalimbali za utoaji wa huduma za kisheria kwa wananchi.
Shukran Maija Zayumba kwa taarifa hiyo ya kwake Azizi Kindamba. Na ikiwa leo ni siku ya saratani ulimwenguni, hali ya ongezeko la wagonjwa wa saratani nchini Tanzania imeelezwa kuongezeka, ambapo watu wenye ulemavu wa albinism wakiwemo hatarini kupata saratani ya ngozi kutokana na mionzi ya jua. James Liatu ametuandalia taarifa inayofuata hapa ambayo studio inasomwa naye Tamim Adam.
Saratani ni moja ya magonjwa tishio ulimwenguni kwa sasa, ambapo nchini Tanzania hospitali ya saratani ya Ocean Road hupokea kati ya wagonjwa 4,400 hadi 5,000 kila mwaka. Lakini licha ya ugonjwa huu kuwa hatari, wataalamu wa afya wanaeleza kuwa ugonjwa wa saratani hutibika na kupona ikiwa mgonjwa atawahi kupatiwa matibabu mapema. Edward Mwakabungu, mkazi wa Mbeya, kwa sasa anapata matibabu katika hospitali ya saratani Ocean Road, anabainisha dalili alizoziona.
Nimeiona dalili toka nipo nyumbani. Yaani mara kwanza kabisa nihisi kama kuna kitu kimening'ata kwenye mguu, nikakuta vipele vinanitoka kwenye paja. Baadaye nikaenda kuomba ushauri kwa dokta mmoja hivi. Yule dokta ndo baada ya kuniangalia kaniambia, bwana, hii ni dalili ya kansa ngozi.
Dkt. Julius Mwaiselage ni kaimu mkurugenzi wa hospitali ya saratani Ocean Road, ambapo anaeleza kuwa tishio la sasa ni wagonjwa kubaini tatizo likiwa limeshakuwa kubwa kutokana na jamii kutokuwa na utaratibu wa kupima afya.
Na wengi wanaokuja katika taasisi wanakuja katika hatua za juu za ugonjwa, na kama taasisi tungependa wagonjwa wao waje katika hatua za mwanzo, kwa sababu saratani ikigundulika katika hatua za awali inaweza katibika na mgonjwa akapona Akaishi kama kawaida.
Vitu vidogo kama kuacha kuvuta tumbaku, kupunguza ulaji wa nyama nyekundu na zilizosindikwa, kufanya mazoezi mara kwa mara, kupunguza unywaji wa pombe vinaweza vikapunguza sana sana hizi idadi za saratani.
Pia anabainisha hali ya ukubwa wa tatizo ilivyo nchini, huku mkuu wa kitengo cha uchunguzi wa saratani na elimu kwa umma Jessica Kawegere akitoa wito kwa jamii.
Karibu wagonjwa milioni 8 wanafariki na ugonjwa huo. Na hii inaonyesha kwamba katika wagonjwa wengi wanaofariki hao milioni 8, wengi wanatokea katika nchi zinazoendelea ambazo ni za Afrika, za Asia pamoja na Caribbean.
Sisi hapa katika taasisi yetu uchunguzi unafanyika kila siku kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi. Kwa hiyo tunawakaribisha kina mama wote waendelee kujichunguza ili waweze kujua afya zao.
Ni taarifa yake James Liatu ikiwa imewasilishwa hapa naye Tamim Adam. Shukrani kwa taarifa hiyo. Serikali imelaani kitendo cha kunyanyaswa, kupigwa na kudhalilishwa kwa vijana wanne wa Kitanzania nchini India na kuahidi kuendelea kufuatilia tukio hilo wakati kukiwa na taarifa za kifo cha mmoja wa vijana hao. Ungana na taarifa ya Rahel Chizoza kutoka Dodoma inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Kufuatia kuenea mitandaoni kwa taarifa za kuteswa, kupigwa na kudhalilishwa kwa vijana wa Kitanzania nchini India, huku baadhi ya picha za mmoja wa wasichana zikionekana kuwa alitembezwa utupu mitaani, serikali imelaani kitendo hicho. Kabla ya tamko la serikali, mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe aliomba mwongozo wa spika na kutoa taarifa hizo zilizotaka kauli ya serikali, hali iliyomlazimu mwenyekiti wa bunge Andrew Chenge kutaka ufafanuzi wa serikali.
Alivamiwa na raia wa nchi hiyo katika mji wa Bangalore, jiji province ya Karnataka, na kuvuliwa nguo na kutembezwa uchi barabarani. Na mpaka sasa hakuna kauli yoyote ambayo serikali imeitoa. Tukio hili lilitokea tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu na limesambaa sana katika mitandao ya kijamii jana, na baadhi ya magazeti ya humu nchini yametoa habari hiyo leo, lakini hatujapata taarifa yoyote ya serikali.
Na upande wa serikali, huyu Mtanzania, hoja ya mwongozo wa Mheshimiwa Zitto, mimi naamini kwa vile serikali wako hapa, ni watake tu kama wako tayari watoe taarifa fupi tu.
Baada ya maelekezo ya mwenyekiti wa bunge, waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa kikanda na Afrika Mashariki, Balozi Agustino Mahiga akatoa taarifa ya serikali.
Hatua iliyochukuliwa na ubalozi wetu pale New Delhi, India ni zifuatazo. Hatua ya kwanza ilikuwa kupeleka dokezo la kidiplomasia kwenye serikali ya India kuonyesha ghadhabu zetu kwa hilo lililotokea kwa wanafunzi wetu wa Kitanzania.
Mmoja wa wabunge aliyewahi kusoma nchini India akatoa taarifa kwa serikali.
Kama serikali itoe tamko rasmi la kuonyesha kuchukizwa na unyanyasaji na ubaguzi ambao wananchi wa Kitanzania wanatendewa walioko nje.
Tumepata taarifa ambazo sio rasmi na lazima zithibitishwe kwamba mmoja wa wale wanafunzi wale amefariki. Lakini bado tunataka kuthibitisha kama hilo kweli limetokea, na sasa hivi tunawasiliana na ubalozi wetu ulioko New Delhi, na swala hili liko katika mitandao na vyombo vya habari, na sisi kama serikali tunalifuatilia kwa karibu sana na serikali ya India.
Baadhi ya wabunge wanawake akiwemo Riziki Lulida aliyeeleza kukumbana na ubaguzi nchini India na Amina Mwakilagi wamekuwa na mitazamo tofauti.
La udhalilishaji nje ni la kawaida kwa sisi wa Tanzania, na nimelichukulia kwa huzuni kubwa, kwa vile hata mimi mwenyewe kama mbunge niliwahi kudhalilishwa India.
Mimi binafsi kwa kweli zimenisikitisha na nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana. Na pia mimi nalaani sana kwa sababu si vitendo vya kibinadamu, kwa kweli vinavunja haki za binadamu, ni vitendo vya kinyama ambavyo sisi wa Tanzania hatukuzoea.
Bado serikali inafuatilia ili kupata undani wa jambo hilo.
Naam, ni taarifa yake Rahel Chizoza kutoka Dodoma ambaye hapa studio imeletwa naye Jacqueline Kombe. Na kwa taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja kwa rafiki yako ama kwa rafiki yetu mimi na wewe Mwewe, kumwangalia hii leo ameenda wapi na kuna nini hasa ambacho amekutana nacho. Tujiunge naye katika Jicho la Mwewe.
Ndugu zangu, hebu tuweni makini kidogo na mambo tunayoyafanya, maana kuna mambo mengine ambayo tunakimbilia kuyafanya kisha yanaleta usumbufu kwa wengine. Ndiyo, lazima mwewe awaeleze. Hebu ona magari haya yanavyopata shida kutokana na ubovu wa barabara hii ya kuingilia kituo cha daladala cha simu 2000 eneo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Yaani ukiyatazama magari haya kwa namna yanavyopata shida kwa ubovu huu wa barabara hii, ni dhahiri shahiri kwamba baada ya muda si mrefu yatachakaa na kuwekwa juu ya mawe. Kwa hadhi ya kituo hiki kilivyo hivi sasa, ubovu wa barabara hii ya kuingilia kituoni hapo inakishushia hadhi kituo hiki. Sasa mwewe leo hataki kuongea mambo mengi, bali anawataka wahusika waende eneo la tukio na wajionee wenyewe kero hii na wachukue hatua. Kama kawaida, mwewe huyo anawaonyesha na kisha anarudi katika kiota chake huyo.
Naam, ni jicho la mwewe likiangazia basi kituo hicho na uchakavu wa eneo hilo ambapo mabasi huwa yanapita. Punde tarejea hapa na habari kimataifa.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.